Bwana asifiwe, Bwana asifiwe sana. Tunawasalimu wandugu wapendwa katika jina la Yesu Kristo. Amani ya Bwana iwe pamoja nasi sote kwa ujumla. Leo tutakwenda kuangalia neno la Mungu ambalo litatuonyesha kwa ajili ya kutembea katika ulimwengu huu katika hekima ya Mwenyezi Mungu. Tutaangalia ni wa akina nani ambao wanakuwa na hii hekima ya kutoka Mwenyezi Mungu. Je, ni wenye dhambi au ni watu wa dunia hii ambao ni wasomi wala wasayantiste ndio wanatajwa na Biblia kwamba ndio wenye hekima? Au hekima zilizo za kweli zinatoka kwa Mungu au kwa wasomi? Tunasoma mara moja Biblia Takatifu tuone namna itakavyotupatia jibu ili tujue hizi hekima tutazitoa kwa nani. Tutasoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura yake ya kwanza, tutaanza kwa mstari wa 18 mpaka 21. Neno la Mungu linasema, kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Kwa kuwa imeandikwa, nitaiharibu hekima yao wenye hekima, na akili zao wenye akili nitazikataa. 20. Yu wapi mwenye hekima? Yu wapi mwandishi? Yu wapi mleta hoja wa zamani hizi? Je, Mungu hakuifanya hekima ya dunia kuwa ni upumbavu? Kwa maana katika hekima ya Mungu dunia isipopata kumjua Mungu, kwa hekima yake Mungu alipenda kuwaokoa waaminio kwa upuuzi wa lile neno linalohubiriwa. Bwana tubariki sana. Neno la Mungu limetufunza kwa ajili ya kutuonyesha hawa ambao ni wenye hekima. Mara moja tunapoangalia katika hili neno linatuonyesha kwamba sio hawa wasomi ndio wenye akili wala wenye hekima. Sio hawa ambao tunaona wanatengeneza ndege au hawa ambao wanaelekea huko kwenye sayari. Sio hawa ambao ni wasayantiste ndio tunaambiwa kwamba ndio wenye hekima. Lakini Biblia inatuambia ya kwamba kumcha Mungu ndicho chanzo cha maarifa, ndicho chanzo cha kuwa na hekima. Kumjua Mungu, kumpenda Mungu, kuwa mwana wa Mungu ndiyo mwanzo wa hekima, ndicho chanzo cha akili, ndicho chanzo cha maarifa. Hapo tayari tunaanza kukokota imaje ya kuona kwamba mwenye hekima ni nani. Ndio maana neno la Mungu linasema likituambia ya kwamba ijapo tunaonekana kwa ulimwengu huu, sisi ambao tumeokoka hapa kwa ulimwengu tunaonekana kama vile wajinga ati, lakini hatutaipotea ile njia ya Mwenyezi Mungu ya kuelekea Yerusalemu mpya. Unapotazama kwa ulimwengu, wale wanaorukaruka kwa ulimwengu huu, wale ambao wanaonekana kulewa, wale ambao wanaonekana kuvaa mavazi ya ajabu ajabu, wale ambao wanaonekana kama vile wehu, ambao unaowaona kwamba hao ndio wasirimu, hawa ndio wanaojua malugha mbalimbali, hawa kwa ulimwengu ndio wanaonekana kwamba ndio wenye fahamu nzuri, Ndio wenye hekima. Lakini Biblia inakataa, inatuambia ya kwamba haya ambayo tunaona wanayatengeneza magari, maavio, mandege, wanaendea kwenye vyuma mbalimbali vya ajabu ajabu, ati hawa ndiyo Mungu ameonyesha kwamba akawafanya kuwa ndiyo upuuzi. Ndiyo maana neno la Mungu linatuambia namna gani? Eti akazishika zile akili za wenye akili za hii dunia akazifanya kuwa kama upumbavu. Ati yale ambayo wanaojidai kwamba wana akili kwa hii dunia, mambo ya Mungu, eti Mungu hakuwafunulia hawa watu, mradi wasije wakajikuza, mradi wasije wakajiinua na kusema kwamba tunaona, haingelikuwa ufahamu wetu, haingelikuwa masomo yetu, haingelikuwa ujuzi wetu, hatungelijua haya mambo ya Mungu. Eti Mungu akaacha kuwafunulia hawa wenye ujuzi wa ulimwengu, akawafunulia walio wachanga, akawafunulia yale mambo ya mbinguni watoto wadogo ambao ni sisi, ambao hatuna knowledge yoyote ile, ambao hatuna ujuzi wa mambo ya ulimwengu. Hawa ambao wameonekana kwamba hawana ujuzi wa mambo ya dunia hii, ndiyo Mungu ametuinua na kutufunulia mambo ya mbingu ambayo hawa wanaokuwa na ujuzi wa dunia hawawezi kuyatambua wala kuyajua. Bwana Yesu atusaidie sana, ili kwamba na mimi ambaye niliokotwa chini nisije nikajisifia, ili kwamba yani kile kilichodharauliwa akiinue akiweke juu. Hawa ambao wana nguvu, hawa ambao wanajidai kwamba wana hekima zao, wana akili zao, asema akawafanya kama vile hizi hekima za ulimwengu akazifanya kuwa kama upumbavu, ili wasije wakajidai masomo yao, ili wasije wakajisifia kwamba ikiwa kama tumeonyeshwa maono haya ya mbingu, ikiwa kama Mungu ametufunulia hii siri, amesaidiwa na hizi akili zetu za dunia kwa sababu tu wasomi. Bwana Yesu atusaidie sana. Wasije wakajisifia na kusema kama Bwana ametufunulia haya ya mbingu, ametufunulia hizi siri za mbingu, ni kwa sababu aliona sisi tuko wataalamu. Ni kwa sababu Bwana amejisaidia na kusema kwamba sisi ni wasomi wa hali ya juu, tunajua kutembelea kwenye masayari, tunajua kuunda vitu vya ajabu ajabu. Eti Mungu akaiharibu ile hekima ya wale wanaojidai kwamba wana hekima za dunia hii, akaifanya kuwa ujinga. Ndiyo maana nawafunulia wale ambao hawajasoma masianse fulani, lakini Bwana anawafunulia siasa za mbinguni ambazo hawa wasomi wa duniani wakizisikia wanashangaa. Wakizisikia hekima za kimungu wanakuja kukalikileti na hawa watu ambao wamefunuliwa hizi hekima za Mungu, wanakalikileti mambo ambayo ya rohoni ya ajabu ambayo Mungu anawafunulia, wanakuja kuhesabu hawa watu hawajasoma kama watu wa dunia, hawa watu hawajui siasa ya watu wa dunia. Wanashangazwa na siasa ya Mungu. Ili Mungu tu anayafanya hayo mradi ajitwalie utukufu, ili Mungu awaonyeshe kwamba pamoja na usomi wenu, pamoja na ujuzi wenu wa dunia, lakini take hamuyajua ile njia ya Mungu aliye hai, ninyi ni wajinga. Ndiyo maana wanashangazwa na mambo ya Mungu anayotufunulia. Ndiyo maana wakati Yusufu alipokuwa gerezani, mfalme akapata ndoto. Alipoipata ile ndoto mfalme, pakaja mtu ambaye alimwambia mfalme, ninaweza kumleta kijana ambaye anaweza kukutafsiria ndoto hii. Alikuwa huyu Yusufu hajulikani katika wale wataalamu wa ile nchi, lakini alipotafsiria ile ndoto, tunajua yaliyotokea. Mfalme akasema, ni nani mwingine mwenye ana akili kama huyu kijana? Na hapo ndipo Wakamuinua, wakamuweka kuwa waziri wa kwanza wa nchi ambayo haikukuwa yao. Ukiangalia namna Danieli alipoletwa kwamba afasirie yale maandiko, Danieli akaletwa huku mfalme ameonyeshwa maandiko. Maandiko eti yakajitokeza kwenye kibambazi, mene mene tekeli na uperesi. Mfalme akasema kwamba waletwe wa majisie, walete wachawi au waganga waaguzi. Waganga waletwe ili waweze kufanya uganga wao. Hawa waganga wa kienyeji ambao ni wamajisie wakaletwa ili waweze kutafsiria mfalme yale maandiko ambayo yaliweza kujitokeza kwa kibambazi. Lakini Mungu kuonyesha wenye akili za dunia hii kwamba ni upuuzi mbele ya Mungu na ni upumbavu. Ati wale waganga hawakujua kutafsiri wala kupambanua yale maandiko. Lakini alipoletwa mwana wa Mungu ambaye ni Danieli, akayatafsiri barabara. Akasema, ewe mfalme, ufalme wako umepimwa. Ndiyo maana ya haya maandiko, mene mene tekeli na uperesi. Eti ufalme wako umewekwa kwenye mizani, umepimwa, haustahili. Nao umepewa Waperesi. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini wenye akili zao, wasomi, walikuwa wameshindwa kupambanua. Ndiyo maana mwana wa Mungu, neno la Bwana likikuambia kwamba acha dhambi, usiwe mbabe mbabe kusema hey, hawa nao wanapitisha. Sasa kumwamini Mungu ni kila kitu, ukifanya hiki ni kibaya, kila ukifanya hili ni dhambi. Kwa ulimwengu huu wa leo, Mungu akija kuambie mwanangu, wanao haribu mimba wote hawatauona ufalme wa Mungu. Sasa ikiwa kama sayansi za ulimwengu zimekuingia ndani, utaona kwamba huu ni upuuzi, na kumbe hilo ndilo neno la maarifa la hekima ambalo litakuokoa. Mungu akikuambia kwamba kuharibu mimba, abortion, ni dhambi, wa ulimwengu watakuambia kwamba sio dhambi. Kwa sababu gani? Hekima za dunia hii mbele za Mungu ni upuuzi na upotovu. Eti alizifanya akili za dunia hii kuwa ni upuuzi, akawafunulia walio wachanga, akawafunulia wale ambao walizarauliwa mambo ya mbinguni. Bwana Yesu atusaidie sana. Ninakuhakikishia na mimi kwamba abortion ni dhambi, kuharibu mimba ni dhambi, hiyo ni dhambi. Lakini kwa ulimwengu watakwambia sio dhambi. Kwa sababu gani watakwambia vile? Maana tunapiganishwa na ufalme wa dunia hii, naye ni mfalme shetani wa dunia hii, ambaye alimwendea Bwana Yesu kwa neno. Lakini usisahau kwamba Biblia inamuita huyu shetani kwamba ni baba wa waongo. Na kwa sababu yeye ni baba wa waongo, ndiyo maana anakuja kudanganya wanadamu. Ukiona wakati shetani anamwendea Bwana Yesu, alienda na neno, lakini alikuwa amelipindua. Sasa mwana wa Mungu, utashinda akili za wenye akili za hii dunia kwa nini? Kwa kuomba, kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu, kwa kulisoma neno la Mungu. Kwa sababu shetani anasoma hili neno, lakini analibadili. Bila kuongozwa na huyu Roho Mtakatifu, unaweza kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, ukawazia kwamba ungali mu mapenzi ya Mungu. Kwa sababu Paulo naye alienda iko na ua wa Kristo, akijua kwamba anamsaidia Mungu kwenye kazi.
Asijue iko na mtesa. Ndiyo maana Yesu akamjia akamwambia, Sauli, Sauli, mbona unanitesa? Akamwambia, u nani wewe Bwana ninayemtesa? Ilikuwa ni neema kubwa ambayo Sauli aliipata. Lakini naye alikuwa anajua, maana alikuwa ni msomi kabisa kwa ulimwengu huu. Lakini alijua kwamba yuko anamsaidia Mungu, na kumbe yuko anamtesa Mungu. Unaona? Shetani akamwendea Yesu akasema, imeandikwa kwamba ujitupe chini, naye Bwana atakuagizia malaika zake ili wakushike usije ukajikwaa kwa mguu wako. Yesu akaona kwamba huu ni udanganyifu. Akamwambia, imeandikwa kwamba usimjaribu Bwana Mungu wako. Shetani akamwambia Bwana Yesu, ikiwa kama wewe ni mwana wa Mungu, uibadili hilo jiwe liwe mkate. Yesu alimjibu namna gani? Hakumjibia kupitia gazeti. Alimwambia, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu. Mtu hataishi kwa kuencouragewa tu, kwa kufarijiwa farijiwa tu. Hapana, mwana wa Mungu, usijengee vile. Usijengee pale. Mtu hataishi kwa mkate tu, bali katika kila neno litokalo kinywani mwa Mungu. Unajua neno litokalo kwa kinywa cha Mungu ni tofauti na maneno yatokaye katika ulimwengu huu. Sasa mwana wa Mungu, je, ikiwa kama neno la Mungu limekwisha kutuonya kwamba Mungu ndiye ameangusha ule ujuzi wa binadamu, ule ujuzi wa duniani, akaufanya kuwa kama ubatili, akaugeuza kuwa kama ujinga. Sasa unaendea nini? Unaendea teknolojia au unaendea hili neno la Mungu? Watu wa teknolojia wanasema kwamba msizae watoto wengi. Neno la Mungu linatuambia zaeni mkaongezeke, mkaijaze dunia. Unaona? Teknolojia inakatala, neno la Mungu linakubali. Bwana Yesu atusaidie sana. Amina, amina. Ufahamu wa ulimwengu unatuambia kwamba mtu anapaswa kuwa huru, freedom. Lakini Biblia inatuambia ya kwamba atakayetaka kunifuata mimi Bwana Yesu ni lazima ajikane. Unasikia kule kujikana, mko emo huru? Hakuna uhuru. Ni lazima ajikane. Kujikana ni kukataa mambo ya hii dunia. Kujikana ni kukataa dhambi. Mahali wengine wanaenda katika ulevi, wewe Biblia inakwambia usitumie kileo, yaani usiwe mlevi. Mahali wengine wanasema kwamba uko huru, Biblia inakwambia kwamba umefungwa kwa Kristo. Bwana Yesu atusaidie sana. Mahali wengine wanakuambia kwamba uzinzi ni kujifurahisha mwili wako, ni kujichangamsha. Biblia inapita na kutuambia hapo kwamba wazinzi wote sehemu yao ni katika jehanamu. Bwana tuhurumie na Bwana tusaidie sana. Akili za wenye dunia zinakuambia kwamba, wasomi wanatuambia ya kwamba mtu alitoka kwenye monkey au kwenye nyani, kwenye mnyama. Ndio vile siasa inatuambia. Sasa inatuambia kwamba mtu alikuwa nyani, nyani akazaa, akakomaa, akatoka hemo binadamu. Hizo ndizo akili za dunia hii. Lakini neno la Mungu linatuambia likitufunza kwamba Mungu akasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Unasikia sasa yale mambo mawili yalishaonekana kama vile hayapatani. Lakini Mungu wa scientist wanamjifunza teknolojia inakwambia kwamba Mungu hayuko. Wasomi wanakuambia kwamba Mungu hakuwaga na existe. Sasa ukimuuliza aliumbwa na nani, atakupatia mlolongo mrefu. Ukija kuuchunguza huo mlolongo ambao wasomi wanakupatia, yani ni uongo mtupu, yani ni upuuzi mtupu, yani ni mambo ambayo kwao ni kama vile hadithi.
Kwao wasomi hawayaelewi ya mambo ya mbingu, maana Bwana aliwaficha hawa wenye akili za hii dunia, akaja kutufunulia sisi watoto wake. Bwana Yesu atusaidie sana. Yu wapi mwenye hekima? Yu wapi mwandishi? Ili atupatie maandiko ya mbingu, ili atujulishe hekima ya mbinguni. Eti Mungu hakuifanya hekima ya dunia kuwa ni upumbavu? Bwana Yesu atusaidie sana. Hili ni ulizo. Je, Mungu hakufanya hekima ya hii dunia kuwa upumbavu? Ili wewe mwana wa Mungu usifuatane na teknolojia, utapotea. Usifuatane na akili za wenye dunia, utapotea, utapoteza mwelekezo wa Mungu. Huyu ambaye yuko nakwambia kwamba mtu alitoka mnyani, mtu alitoka mumanki, mtu alitoka mnyama. Sasa huo mnyama ukatoka kwa nani? Huo mnyama ukimuuliza uliumbwa na nani, atakwambia tu ulichipuka tu. Unaona akili za kibinadamu, unaona akili za dunia hii ni upuuzi mtupu. Ndiyo upumbavu ambao Mungu aliita kwamba akili za dunia hii ni upumbavu. Bwana Yesu atusaidie sana ili tuenende katika hekima ya Mungu, kwamba imani ni kuwa nayo hakika ya mambo yatarajiwayo yasiyoonekana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa maana katika hekima ya Mungu dunia isipopata kumjua Mungu kwa hekima yake, Mungu alipenda kuwaokoa waaminio kwa upuuzi wa lile neno linalohubiriwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Katika hekima ya Mungu ulimwengu unachanganyikiwa bien, unachanganyikiwa vizuri sana. Yaani ukimwambia msomi au scientist, umwambie mambo ya Mungu, naye ataleta akili zake za dunia, ataleta akili zake za usomi, apimanishe na haya mambo na hili neno la Mungu. Atabisha mpaka kesho kutwa. Kwa sababu gani? Bwana mwenyewe alishatuambia ya kwamba eti kwamba hekima ya dunia hii kwamba Mungu alishaifanya kuwa upumbavu. Ati hekima yake Mungu alipenda kuwaokoa waaminio. Kwa hili neno ambalo linapuuziwa, ambalo wanasema oh, hayo maneno ya Mungu nayo yana exagere, batu bengi banayapuuzi, banayapuuzi sana. Lakini mwa kile kitu chenye kinapuuziwa ndicho kiletacho wokovu, ndicho kiletacho hekima ya Mungu ndani yetu, ndicho kiokoacho. Ndiyo maana Yesu kwa kuzaliwa alienda kuzaliwa mahali panapodharaulika. Wale walimngoja kwamba Mesia atazaliwa katika nyumba ya kitajiri, katika nyumba ya kifahari, katika nyumba ya kifalme. Mungu akafanya tofauti na mawazo ya wanadamu. Yesu akaja akazaliwa kwenye hori la ng'ombe, ili wenye akili zao wasije wakajitukuza kwamba si mnaona amezaliwa sasa katika nyumba za kifalme, za kifahari. Yesu akawa confuse, akazaliwa na mwanamwali bikira ambaye hawakukuwa wanamtarajia. Mungu akawa confuse wa ulimwengu wenye akili za kidunia, akafanya Yesu kuzaliwa kwenye mahali pa kudharauliwa, mahali hawakufikiria kwamba mfalme anaweza kuzaliwa katika hori la ng'ombe, haiwezekani, lakini iliwezekana. Ili kile kinachopuuziwa, kile kinachodharauliwa ndicho kiinuliwe. Bwana Yesu atusaidie sana, ili kwamba mambo ya wokovu ambayo kwa wengi wanayaona kuwa kama ni upuuzi, ili wengine wapatie eko wanyakuwe kuokolewa. Amen.
Yesu akazaliwa kwenye hori la ng'ombe, wao wakitarajia Mesia atazaliwa labda kwa nyumba ya mfalme Kaisari wala Herode wala wafalme wenyewe walikuwa wanatawala. Yesu anakuja kuzaliwa kwetu sisi ambao tumezaraulika. Ndipo sasa habari ilipomfikia mfalme Herode kwamba wale wapima nyota walipoona wakasema, mfalme, tunaona kuko kwenye kunazaliwa mfalme. Mwenye akili zake sasa za dunia. Sasa akawatuma, nendeni kule muangalie huyu. Acha tuangalie katika kitabu cha, tuangalie Wakorinto wa kwanza huyu sura 3 mstari wake wa 19, panasema hivi. 19 inasema mpaka 20 inasema hivi: maana hekima ya dunia hii ni upuuzi mbele za Mungu. Kwa maana imeandikwa, yeye ndiye awanasaye wenye hekima katika hila yao. Bwana tusaidie sana. Eti maana hekima ya hii dunia mbele ya Mungu ni upuuzi. Huyu muumbaji ambaye ameumba hao wanaojidai kwamba ni wenye hekima, ati ni yeye ndiye anayenasa zile hekima zao na kuzifanya kuwa bure. Na tena Bwana anayafahamu mawazo ya wenye hekima ya kwamba ni ya ubatili. Bwana tusaidie sana. Bwana Mungu muumbaji wetu ndiye anayeyafahamu, ndiye anayeyafahamu hii hekima ya wenye dunia wanaojitatanua kwamba wanajikakamua kwamba wao ndio wanajua hekima. Sasa Mungu anakuja anaifanya kuwa ni ubatili. Kitu kikiitwa ni ubatili, unajua kwamba hicho kitu hakina nguvu. Ndiyo maana daktari anaweza kusema pamoja na usomi wake, pamoja na utafiti wake ambao atakuwa ameufanya katika vitabu na katika mengineyo ya usomi wake, anaweza kukuambia huu ugonjwa hautapona, huu ugonjwa hauna dawa, lakini Mungu anakuja anaponya yule mtu, kuonyesha kwamba akili za wenye akili ya dunia hii Bwana amefanya kuwa ubatili. Bwana Yesu atusaidie sana. Hujaona mtu ambaye anaambiwa kwamba tumepima kizazi chako hautazaa, hautazaa maisha, lakini Bwana anafanya miracle na yule mtu anajikuta mwaka ujao anazaa. Ukiangalia wenye akili wasomi wanasema kwamba mwanamke akiingia katika hali ya uzee hawezi kupata ujauzito, hawezi kuzaa. Wasomi wanasema kwamba mwanamke akiwa muhali ya menopause hawezi kuzaa. Tukiangalia Mama Sara ambaye ni mke wa Ibrahim, alizaa yuko uzeheni, hata alikuwa haoni tena siku zake za wamama. Lakini Bwana anayefanya akili za dunia hii kuwa ni upuuzi akampatia Sara mwana. Bwana tusaidie sana. Tumtumainie Mungu, tumsikilize Mungu, tumtegemee Mungu. Acha kuzitumainia akili zako, maana unaweza kupotea. Waganga wanaweza kusema kwamba hili halitawezekana, Mungu analifanya linawezekana. Waganga wanaweza kusema huyu mtu hatapona, na yule mtu anapona kwa uwezo wa Mungu. Waombaji wanaweza kufika wakaombea yule mtu anazaa. Waombaji wanaweza kufika wanaombea yule mtu akapona. Na huku mganga alikuwa alishapandisha mikono akasema kwamba pamoja na utaalamu wetu, pamoja na udaktari, pamoja na utafiti wetu na madawa hautapona. Lakini muombaji ambaye ni mtu simple sana akaja, Mungu akamtuma muombee atapona, na anapona. Mungu alifanya akili za dunia hii kuwa ni ubatili. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana mwana wa Mungu, kama Mungu anatuonya, acha kuzitumainia akili zako, acha kuzitegemea akili za wenye akili za dunia. Mtegemee Mungu na kweli, umtegemee kwa roho na kweli. Imani pasipo kuona ndiyo inayofaa mbele za Mungu, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bwana tusaidie sana. Acha tuangalie katika kitabu cha Wakorinto tena sura Wakorintho wa kwanza sura 2 mstari wa 6 inasema hivi: walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii. Amen. Wala ya hao wanaoitawala dunia hii, wanaobatilika. Amen. Bali twanena hekima ya Mungu katika siri ile, hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu. Amen. Neno limetuambia ya kwamba ati lakini iko hekima ambayo wa dunia walioifichwa, ya hawa ambao ni wana wa Mungu wanaomtumainia Mungu wa haki na kweli, wala sio miungu ambayo inadanganya. Amen. Ati sio hii akili ya hawa wanaotawala dunia hii, bali ni hekima itokayo kwa Mungu ambayo alituazimu tangu milele kwa utukufu wetu. Amina, amina. Narudia tena kukuambia mwana wa Mungu, acha kuzitumainia akili za dunia hii. Acha kuzitegemea akili zako, mtegemee Mungu ambaye alizifanya mbingu na nchi. Ukiangalia ukubwa wa Mungu utashangaa kwa matendo yake makubwa. Ukiangalia namna mbingu zimewekwa hapa juu kileleni, ukiangalia tunapojenga nyumba ni lazima tutaweka msingi, ni lazima tutaweka nguzo, lakini hakuna nguzo inayoshikilia mawingu haya. Nyumba inaweza kufikisha miaka kadhaa ikaanguka kwa sababu imezeheka, lakini hakuna siku tuliwahi kuona mawingu tangu ulimwengu umeumbwa. Mawingu hatujawahi kuona yameanguka kwamba yamezeeka wala yamechoka. Hakuna mtu aliyeweza kuona nguzo ambazo zinashikilia mbingu. Hiyo yote na kuonyesha utaalamu wa Mungu, hekima za Mungu ambazo hazichunguziki. Tangu ulimwengu uliumbwa, hakuna anayejua mahali misingi inayoshikilia ulimwengu mahali ilipo. Nyumba inaweza kuzeeka, msingi wa nyumba inaweza kuzeeka, lakini hakuna siku tuliona misingi ya dunia inazeeka ili tuone dunia inaenda kuanguka. Huo wote unakuonyesha utaalamu wa Mungu aliye hai, ili kwamba usishakie shakie kwamba yawezekana hawa watu wa Mungu wanatuambia kwamba haya ni dhambi, kwamba abortion ni dhambi, kwamba hii ni dhambi, yawezekana wanatudanganya. Hapana, ni maneno ya Mungu. Mungu aliye hai ambaye alituruhusu kwamba tuzae, tukaongezeke, tukaijaze dunia. Tasema sasa ni mimi mmoja ndio nitazaa dunia, nitaongeza na kuijaza dunia. Abortion ni dhambi na kuhakikishia ni dhambi. Kama wewe uliwahi kutoa mimba, usipotengeneza jehanamu utaenda. Bwana ambaye amekupatia hao watoto wengi au amekunyima uzazi, ukiangalia kuna wenyewe wanalilia uzazi wanakosa, wengine wanasema wanazaa watoto wengi, wanataka kufunga wala wanaharibu mimba. Hiyo ukiangalia inakupatia kukuonyesha kwamba akili za Mungu hazichunguziki. Kwa nini hawa wenyewe wako wanalilia ni watasa wanalilia watoto? Kwa nini Mungu anapatia hawa wenyewe wanazala kumwaka mara pili, miaka mbili mara tatu wala mara pili? Kwa nini hawezi kugavua akawapatia hawa watoto hawa matasa wenyewe wanalilia? Akili za Mungu hazipimiki, hazichunguziki. Mungu hana mshauri. Lakini unaweza kujiswali, je, Mungu alitupatia akili za kujua mema na mabaya? Ndiyo, lakini kuna wakati unaweza kuitumia kwenye njia mbaya. Mungu alisema lisilowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Mwambie Mungu, Baba, hawa wanatosha. Eske Mungu mwenye anatoa na kutoa hawezi weza kuzuia huo uzazi? Unaweza kumwambia Baba, naona hawa wanatosha. Ukimwambia Mungu, ndio maana alituambia ombeni lolote kwa jina langu mtapewa, bisheni mtafunguliwa, tafuteni mtapata, mtaona. Ukimwambia Mungu ana uweza wa kusimamisha. Mungu, sitaki kwenda katika hii dhambi, naomba unisimamishie uzazi. Hata usimamisha, anajua, anaweza mambo yote kuyafanya huyu Mungu. Ikiwa kama Anajua tasa mwenyewe analilia mtoto hampatii. Je, atashindwa kukuambia kusikia wewe mwenyewe unasema kwamba Mungu, naona ungesimamisha sasa uzazi? Atashindwa kukusimamishia? Anaweza. Acha kuzitegemea akili zako, mtegemee Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana, maana neno la Mungu linasema kwa hawa ambao wanaozitumainia akili zao, eti katika hii dunia. Acha tulisome hili neno ambalo linatuonyesha kwa ajili ya hawa ambao wanaozifikiria sana akili zao kuliko kumwambia Mungu ambaye ana ujuzi wa kupita ujuzi wa ulimwengu huu. Tuangalie Mhubiri sura 9 mstari wa 11 hadi 12. Tunaangalia hili neno linasema namna gani. Nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, wala si walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini wakati na bahati huwapata wote. 12. Maana mwanadamu naye hajui wakati wake, kama samaki wanaokamatwa katika nyavu mbaya, na mfano wa ndege wanaonaswa mtegoni, kadhalika wanadamu hunaswa katika wakati mbaya unapowaangukia kwa ghafla. Bwana tusaidie sana. Unasikia hili neno namna linatuambia ya kwamba sio hawa wenye mbio ndio wanatajirika, sio hawa wanaofanya kazi sana ndio wanaotajirika, sio hawa wakimbiao kwa kasi ndio wanaoshinda mashindano. Hasha! Bali jibu dawa ni kwamba ni wakati na bahati wapata wote. Ni wakati wa Mungu. Amen. Ati huyu mwanadamu naye hajui wakati wa kujiliwa kwake. Huyu mwanadamu naye ati ni kama samaki anayekamatwa kwenye nyavu mbaya. Hivi ndivyo Mungu anafananisha huyu mwanadamu mwenye kujitegemea, mwenye kufikiria sana akili zake wala akili za hii dunia. Mungu papo hapo anapita na kumaanisha huyu mwanadamu eti ni kama huyu samaki ambaye iko naogelea kwenye maji, mara moja pafu anashikwa na nyavu, hakujua mahali inatoka. Eti ndivyo anafananisha huyu mwanadamu ambaye anategemea tegemea akili za hii dunia. Eti ni kama ndege anayenaswa wapi? Kwenye wavu. Kwa ghafla matokeo yanamtokea ambayo hakujua kwamba yatampata kwa wakati ule. Bwana Yesu atusaidie sana, na Bwana tutie nguvu sana, ili tujue kumtegemea Mungu kuliko kuzitegemea akili zetu wala fikira zetu. Wakorintho wa kwanza 2 mstari wa 6 inasema, walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaoitawala dunia hii, wanaobatilika. Watawala wa dunia hii wenye hekima zao za dunia hii eti wanabadilika badilika, ndivyo Biblia inatuambia. Lakini hekima itokayo kwa Mungu, ambaye ni Mungu siye wa kugeuka geuka, siyo kigeugeu. Akisema na nasema jambo, akisema nitakuokoa na nakuokoa, akisema nitakuponya na nakuponya, akisema nitakubariki na nakubariki. Vije vimbunga vya namna gani, lakini take amesema atatimiza. Lakini akili za wenye dunia hii ni za uongo. Kwa sababu gani ninasema hivyo? Kuna wakati fulani walipima wakasema kwamba Kuna mahali kutatoka moto au fire. Wakahamisha watu kwamba moto utafika fasi fulani, wakahamisha watu, moto ule haukufika. Lakini walipima kwenye darubini zao, darubini hizi za dunia, wanatangaza kwamba kesho hali ya hewa itakuwa hivi na hivi. Unakutana walisema itakuwa ni mvula, lakini unakutana inakuwa ni jua. Darubini zile za wanadamu unaona ni za kuaminia au tuaminie za Mungu? Ya Mungu ndiyo ya haki. Darubini ya ulimwengu inafanya utafiti, inasema kesho kutakuwa kibaridi. Unakutana jua inawaka mpaka hapo, inakuonyesha kwamba akili za wenye akili zimeshindwa, zimefeli. Ni upuuzi, ni ubatili. Bwana Yesu atusaidie sana, na Bwana tutie nguvu ili kwamba tuweze kujua namna ya kuenenda katika mapenzi ya Mungu. Acha tumalizie, acha tuangalie kitabu cha Yakobo, tuangalie kinatuambia, kinatupatia nacho jibu gani. Yakobo 4 mstari wa 13 hadi 16 inasema, haya basi ninyi msemao leo au kesho nitaingia katika mji fulani na kukaa humo mwaka mzima na kufanya biashara na kupata faida, walakini hamjui yatakayo kuwako kesho. Uzima wenu ni nini? Maana ninyi ni mvuke uonekanao kwa kitambo, kisha hutoweka. Badala ya kusema Bwana akipenda tutakuwa hai na kufanya hivi au hivi. Lakini sasa mwajisifu katika majivuno yenu. Kujisifu kote kwa namna hii ni kubaya. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukipanga sasa mambo yako, ukipanga voyage yako, ukisema nitasafiri, tanguliza Mungu. Usitangulize akili zako. Usitangulize kwamba wewe ni driver mzuri, unajua kudrive. Kuko ambao walisafiri hawakurudi, kuko waliosafiri hawakufika. Juzi juzi hapa kuna kitu ambacho kilijitokeza kibaya sana, kilituumiza mioyo na sisi watu wa wenzetu hapa wa Tanzania walikuwa kwenye ndege, wakasema kwamba kuna bakia minite kadhaa kidogo tu wafike kwenye uwanja wa ndege watue. Mara ghafla ndege ilishia baharini. Tuliwalilia wandugu zetu hapa wa Tanzania ambao walipatwa na msiba huu. Lakini sasa neno la Mungu linatuambia acha kuzitumainia akili zako, acha kuzitegemea akili zako, usije ukakorofishana na mwenye maisha. Mwenye maisha ni Mungu. Eti usiseme wewe mwana wa Mungu kwamba kesho nitasafiri, nitafanya biashara, nitaenda fasi fulani, nitamaliza mwaka. Hujui atakayokupata baada ya minite 15, hujui yenyewe yatazaliwa kwa maisha yako. Kuna wenyewe wanatembea, wanajikwaa tu na wanafariki. Kuna wenyewe wanagonjwa mwaka na wanapona. Na kuna wenyewe wanagonjwa miaka 5 wanapona. Na wengine wanagonjwa mwaka wanakufa. Hakuna ujuzi wa dunia hii ambao Biblia inatuambia kwamba tuiegemee wala kushikilia sana. Lakini Biblia inatuambia kwamba tushikilie hekima na maarifa ya Mungu zaidi. Eti mwanadamu ni kama mvuke, unapita haraka. Usiseme wewe mwana wa Mungu kwamba kesho nitasafiri, nitaenda fasi fulani, bila kutanguliza kwamba Mungu akitaka, Mungu akifurahishwa, ninaweza kuamka kesho nikaenda fasi fulani kufanya biashara. Hilo neno huwa linawashinda sana watu wengi kuwa wanalitamka kwa usemi wao. Lakini wanakurupuka tu wanasema, mwaka kesho nitaplani hivi, nimeshaplani hivi, nimeshapanga nitafanya hiki na kile, kumbe mwezi kesho anakufa. Lakini mwambie mwenzako kama mnaongea, mwaka ujao Mungu akifurahishwa, Mungu akipenda, Mungu akinipa maisha, nitafanya hiki na hiki, kwa sababu sisi ni mvuke tunapita tu. Eti kwamba walakini hamjui yatakayo kuwako kesho. Unajua hivi leo unaishi, lakini haujui wewe mwanadamu kesho kutazaliwa nini. Ndio maana mtangulize Mungu katika mambo yako. Mtangulize Mungu Mu mambo yako yote, mu biashara yako yote, mu masomo yako yote, mtangulize Mungu. Mu programu zako zote mtangulize Mungu awe namba 1, na Mungu atakufanikisha. Eti baada ya kusema Bwana akipenda tutakuwa hai na kufanya hivi na hivi. Unaona, Mungu akipenda, mwenye ameshikilia oksijeni yetu. Sio fulani akipenda, Mungu akipenda. Sio upangilie tu mlolongo wa programu zako bila kumweka Mungu ndani, utakuwa uko unajidanganya bure. Lakini sasa mwajisifu katika majivuno yenu. Kujisifu kote kwa namna hii ni kubaya. Weka Yesu mbele katika mambo yako yote. Weka Yesu mbele, usiweke akili zako mbele. Usitumainie akili za dunia hii. Tumalize Yohana 14 mstari wa 4, tutapita tunamalizia hapo. Tuangalie neno la Mungu linatuambia namna gani. Yohana 14 mstari wa 4 inasema hivi: nami niendako mwaijua njia. Amina. Ukimjua Bwana Yesu utajua mahali unaelekea, nayo ni mahali ya uzima wa milele. Bwana tusaidie ili kwamba tumtangulize Mungu bila kutanguliza akili za hii dunia. Tumtangulize Mungu katika yote, naye Bwana atatufanikisha, naye Bwana atatubariki. Bwana sifiwe na Bwana